Ikiwa wewe ni mheri kona zote za dunia, unaendelea kuwa nasi Banza Alain Taxis na kuletea makala ya usalama toka jimbo la Kivu Kusini, maeneo ya Kabare. Hii ni The JoFa Media. Kama ni wewe mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi bofya alama ya kengele baada ya kusubscribe na kushare matangazo yetu hii. Kwenye makala yetu tutampokea Bwana Chikuru David maeneo ya Bukavu, naye atatupa hali halisi ya usalama tete unaendelea huko Kabare, ikiwa ni moja ya sehemu ya Kivu Kusini. Bwana Chikuru, au jambo na karibu.
Mjambo bwana mhariri.
Naam, tupe hali halisi ya maeneo ya Kabare, sababu kuna uvumi mitandaoni, kuna hali isiyofahamika. Huenda mtazamaji angetamani kujua kipi kinaendelea maeneo ya Kabare.
Ndio, kwa swali la usalama mdogo kwenye mtaa wa Kabare kuna ripotiwa usalama mdogo mahali nyingi. Kunakuwa tukienda ngambo za huko Kavumu ambako tunaita groupement ya Bugore, Irhambi, Katana, Luhihi, Miti, Bushumba, Birava. Ni kweli watu wenye kumiliki silaha wanashambulia makao za wakaaji na mara kwa mara ni mauaji. Kwa hii usiku ya ine kuamkia siku ya tano tariki 22 Novemba mwaka huu, mashambulizi ya watu wenye kumiliki silaha imejitokeza kwenye vitongoji mbalimbali na vitu vingi vya wakaaji vinaporwa, na ni kila leo ndiyo vitendo kama na hivi vinaonekana, na ndipo watu wenye kumiliki silaha wamejitokeza majira za manane usiku wakipiga risasi, na ndipo wakaaji wameamka wakipiga tarumbeta.
Naam, na kufuata ipasavyo. Na kwenye vitendo hivyo wanani sana ndio wanakuwa washakiwa?
Wale wanakuwa washakiwa, kuna miongoni mwa wale wanaoshakiwa kuna majeshi wamoja wamoja ambao wanatatiza raia hadi kuwanyang'anya mali yao, kwenda kuvuna uzao ya shamba, ufugo, na inaonekana umati wengi wa jeshi ambao wanapatikana huko, na tuliweza kuarifu kiongozi wa jeshi kwa ajili ya kuangalia namna gani wale jeshi ambayo wasiokuwa na nidhamu waweze kuwashughulikia ili waweze kujibia kwa makosa yao, sababu kuna wajeshi na mmoja kati yao aliweza kushikwa na aliweza kutiwa korokoroni, lakini mambo kama na yale ya usalama mdogo inaendelea kabisa, na watembeza pikipiki wengi wanalia, wanasema wanakuwa wahanga wakati wanakuwa wakifanya kazi yao ya kila leo. Ni kusema huko Kabare kweli watu wanasumbuliwa kila leo, hata kwenda shambani inakuwa shida. Kuna wale watu wa nia mbaya wanajipitisha kama wazalendo ambao wanaanza kukata sheria wao wenyewe, na wengine wanapiga watu wasiokuwa na hatia, na ni zile jambo ndilo ambazo sisi tunahamakia kama wateteaji wa haki za kibinadamu.
Na mlipoifikia uongozi wa kijeshi wamewajibuje?
Viongozi wa jeshi wamesema watajitahidi kuangalia namna gani wale majeshi ambao hawana nidhamu waweze kuadhibiwa na serikali, lakini tunaendelea na kusubiri, sababu ni kila leo ndio wakaaji wanasema ya kwamba wanaona watu wakivala sare za kijeshi za kipolisi na kutatiza raia, na kwa hiyo tumeomba viongozi waingie kati ili kutafuta suluhisho kusudi maafa yasiweze kujitokeza kwa siku zijazo.
Naam, na hali kama na hiyo inatokeaga mara kwa mara maeneo ya Kabare ama ndio mara ya kwanza kujitokeza?
Mambo kama na yale yalijitokeza miaka iliyopita wakati kuna kikosi kimoja cha jeshi ambacho walileta ngambo za groupement ya Chirunga Kabare ambao waliweza kutatiza raia, na ni kweli wakaji waliweza kuandamana hadi serikali ikaamua kuondoa jeshi hao na kuwapeleka fasi zingine, lakini tufahamishe ya kwamba groupement ya Irhambi Katana visa kama na vile vilionekana, kuna wajeshi ambao walisumbua raia na uongozi wa jeshi iliamua kubadili wale majeshi na kuwapeleka fasi zingine. Ni kusema si jambo la kwanza, mambo kama na yale mara kwa mara yanarudilia wakaaji.
Huenda kwa swali letu la karibu na mwisho, unadhani kipi kinaweza kufanyika ili hali hiyo iweze kukomeshwa kwenye maeneo hayo?
Kitu ambacho kinapaswa kufanyika na serikali ni serikali kukamata nizamu ya kukamata jeshi, kuwapa mshahara mzuri, waishi maisha mazuri, watoto wao waende shuleni, mabibi zao wakuwe ndani ya hali nzuri kama watu wengine, sababu kwa muda anakuwa ndani ya umaskini isiyo watu wengi kabisa wanaishi kwa mlimo, na wakati kunakuwa usalama mdogo, wakati ya kufanya mlimo hakuna, na ni nizamu ya viongozi kukamata majukumu za kwao, na wale wanafanya makosa waweze kuadhibiwa kutokana na sheria.
Naam, na swali letu la mwisho, hupi wito wako kwa raia wa Kabare wahanga wa machafuko hayo ya usalama? Karibu.
Tunaomba wakaaji kuwa makini na tunaomba wakaaji hapana kujilipizia kisasi maraba, sababu mara kwa mara wale wasiokuwa wahanga ndio wanakuwa wakisumbuliwa na ufahamu kwenye mtaa wa Kabare, hata visa vya kujilipizia kisasi kutokana wa mama ambao wanakuwa wakongwe, ambao wamekuwa juu ya miaka 60 wanauawa, hata wababa wakizaniwa kuwa wamekuwa chanjo ya watu kufariki, yani wanawachafua wao kuwa walozi, na ile nayo ni usalama mdogo zaidi, ni wamama ndio wanakuwa wahanga. Ni kusema kwamba tunaomba raia tojilipizia kisasi, na wakati kuna shida ni kwenda kwenye serikali na serikali afanye kazi yake zaidi, sheria iweze kuamua vilivyo makosa ya kila mtu na kujibia kwa makosa yake.
Bwana Chikuru Davide, tunakumbusha kwamba unakuwa kiongozi ya mashirika ya raia, pia unakuwa mteteaji wa haki huko maeneo ya Bukavu, Kivu Kusini, mji mkuu wa jimbo hilo, na tulikuwa tukizungumzia kuhusu hali ya usalama maeneo ya Kabare, ikiwa ni upande mmoja wa tarafa hiyo. Na kiongozi, tunakushukuru na tunakutakia siku njema yenye mafanikio tele.
Ni sisi tunashukuru.
Naam, alikuwa ni Chikuru David. Kama tulivyokujuza, tulikuwa tukizungumzia kuhusu usalama. Hii ni The JoFa Media, na uwe na siku njema. Kama ni siku yako ya kwanza kuwa nasi, waweza kusubscribe, kushare na kulike channel hii kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Banza Alain Taxis la kwangu jina, kwa heri.